Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Hivi karibuni msanii Omari Nyembo almaarufu Ommy DImpoz alikuwa katika wakati mgumu akisumbuliwa na maradhi. Kwa mujibu wa madaktari walidai alilishwa sumu na alifanyiwa operation kwa mara ya kwanza, lakini hakurecover vizuri. Na baadaye zikasambaa taarifa za kubadilika kwa hali ya Ommy DImpoz na kurudishwa tena hospitali nchini South Africa na kufanyiwa operation tena kwa mara ya pili, na mpaka sasa hali yake inaendelea vizuri. Na kufuatia kumbukumbu ya siku ya kuzaliwa Ommy DImpoz kupitia ukurasa wake wa Instagram, kwa mara ya kwanza ameposti picha fulani hivi ambazo alikuwa yuko hospitali, then akaposti picha nyingine ambayo yuko yeye pamoja na ALikiba na governor wa Kenya Joho. Pia akaposti picha nyingine ambayo yupo yeye pamoja na meneja wake Seven Mosha, na kuambatanisha ujumbe wa kuwashukuru wa Tanzania na wote ambao walimuombea kwa Mungu ili aweze kurejea katika hali yake ya siku zote na kuendelea na majukumu mengine. Ameambatanisha na ujumbe ambao unasomeka: leo tarehe 13 Septemba ni kumbukumbu yangu ya siku ya kuzaliwa. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kunipa nafasi ya kuona mwaka mwingine, kwani niliyopitia katika kipindi cha takriban miezi mitano, kama ingekuwa sio mapenzi yake yeye Mwenyezi Mungu, basi ingekuwa imebaki historia. Nilichojifunza kipindi hiki chote ni kuwa kuumwa ni ibada, na sisi kama binadamu hatujakamilika. Leo naweza kuwa mzima na kesho kawa mahututi kitandani. Ndiyo maana nimeamua kushare picha ambayo nilipigwa nikiwa ICU, japo nafahamu sio kitu kizuri kuposti picha kama hii kwenye mitandao, ila nia yangu ni kujaribu kukumbushana sisi kama binadamu kuwa kuna leo na kesho. Kwa hiyo tusiishi kwa chuki na uadui, maana hatujui kesho yetu itakuwaje. Kuna kipindi wakati nimelazwa nilikata tamaa ya kuishi, nikaona labda muda wangu umekwisha, lakini hapo hospitali akaletwa mgonjwa mwingine ambaye alikuwa pembeni yangu, alishambuliwa na majambazi kwa risasi 9 mwilini, lakini madaktari wakafanikiwa kuokoa maisha yake na akapona. So nikajiuliza mimi ni nani nikate tamaa ya kuishi, na nikajifunza kwamba kuugua sio kufa. Ni vyema tukipata nafasi basi tuwaombee na kuwafariji wagonjwa, kwani wanaoyapitia ni magumu mno. Kwa sasa namshukuru Mwenyezi Mungu, naendelea vizuri na bado nipo kwenye recovery. Pia nawashukuru watu wote ambao mmekuwa mkiniombea dua nipone kwa haraka, kuanzia mashabiki mpaka wasanii wenzangu na kila mtu anayeniombea kwa imani yake, nashukuru sana. Mungu awabariki sana. Pia shukrani za dhati kwa familia yangu, marafiki zangu wa karibu, management yangu, lovely manager Seven Mosha ambaye amehangaika na mimi mfano wa mama mzazi na mtoto wake, pamoja na Governor Joho ambaye ameniuguza kwa kipindi hichi chote chini ya uangalizi wake na madaktari kuanzia Kenya mpaka South Africa. Asanteni sana, insha Allah kwa uwezo wa Allah I will be back stronger. Then Ommy DImpoz akakomea hapo. Ni nini komenti yako? Shusha komenti yako, pia usisahau kusubscribe channel yetu SamMisago.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.